الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. سفير الجمهورية الإسلامية الإيرانية الأخ رمضاني مسؤول جامعة المصطفى دكتور ريحاني وبقية المشايخ والعلماء وكل الحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله العلي العظيم. طبعا kabla yoyote, kwanza napenda kuwapeni mkono wa idi hii adhim, wa idi hii kubwa, nyote mliohudhuria, lakini pasi na kuwasahau marajii wetu na viongozi wetu, hususan zaimu alhawzat alilmiya As-Sayyid As-Sistani hafidhahu Allah wa ra'ah, lakini pasi na kumsahau waliyu amri almuslimin qaidu al-umma al-islamiyya al-Imam al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'ah, kwa baraka ya idi hii kubwa na idi hii nzito. Nadhania idi hii nzito na idi hii kubwa, maneno makubwa ya kuyazungumza kwa dakika chache ni maneno aliyoyasema Sheikh Abbas al-Qummi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake maarufu kilichopata baraka na taufiq. Pamoja na kwamba mashia wana vitabu vingi vya hadithi, wana vitabu vingi vya dua, lakini huwezi ukapata nyumba ya mshia ya mfuasi wa Ahlul Bait haina kitabu cha Mafatihul Jinan. Sheikh Abbas al-Qummi rahimahullah ana maneno mazuri akizungumza siku hii ya leo. Anasema maneno yafuatayo: siku hii ya leo ni Eidullahi al-Akbar, ni idi ya Mwenyezi Mungu kubwa, wa Eidu Ali Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Na ni idi ya Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa nini Eidul Ghadir imekuwa ni Eidullahi al-Akbar? Ni masala yanahitajia maelezo marefu. Kwa nini Eidul Ghadir ni Eidu Ali Muhammad, ni idi ya Ahlul Bait wote alayhimus salam? Nayo ni maelezo makubwa, lakini ikutoshe kwa nyinyi wasomi wa dini, mwende mkakitafute kitabu kinachoitwa Al-Ghadir cha Al-Alama Al-Amini rahimahullah, akizungumza kwenye utawala wa Amiri al-Mu'minin Ali siku ya Rahba, Rahbatil Kufa, mahali hapo Rahbatil Kufa ilipokuwa siku ya kama leo kwenye utawala wa Amiri al-Mu'minin Ali, alipowashuhudisha watu waliohudhuria Ghadir Khum, baadhi ya masahaba wa Mtume Muhammad akiwemo Anas ibn Malik, akiwemo Zaid ibn Arqam, akawashuhudisha na waliopinga Ali akanyanyua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakuondoka isipokuwa baadhi yao waliondoka vipofu, baadhi yao wakaondoka wana ugonjwa wa ukoma. Haitaki salawati. Kwa hivyo Eidul Ghadir ni Eidu Ali Muhammad. Eidul Ghadir a'dhamul a'yad. Ha, virozo na maajabu. A'dhamul a'yad ndiyo idi kubwa zaidi kuliko idi yoyote unayoitambua. La ilaha illa Allah. Kwa nini ni a'dhamul a'yad? Kwa sababu ya kwanza, ma ba'atha Allahu ta'ala nabiyan illa wa huwa ayyada bihadha al-yawm. Allahu akbar. Hakuna mtume yoyote katika mitume waliotumwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 124,000, ila mtume huyo alisherehekea Eidul Ghadir, amesherehekea siku ya kutawalishwa Amiri al-Mu'minin, siku ya wilaya, salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Na siku hii ya leo ndugu zangu, huko mbinguni inajulikana ni yaumul ahadil ma'hud. Allahu akbar, ni yaumul ahadil ma'hud, ni siku ya ahadi maalumu iliyoahidiwa watu. Sasa naomba urudi kwenye Quran, naomba urudi kwenye riwayati za ndugu zetu Ahlus Sunna wal Jamaa. Al-Imamu Dailami katika maulama wakubwa, wakati anatafsiri maneno ya Mungu, waqifuhum innahum mas'ulun. Allahu akbar, waqifuhum, wasimamisheni wao, innahum mas'ulun, hakika wao wataulizwa. Al-Imamu Dailami, alim min ulamai ahli sunna wal jamaa, anasema mas'uluna ala ayi shay, mas'uluna an wilayati Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wataulizwa kuhusiana na wilaya ya Ali ibn Abi Talib. Ali, baada ya mtume kuondoka duniani, swala yako umeichukua kwa nani? Udhu wako umeuchukua kwa nani? Zaka yako umeichukua kwa nani? Hija yako umeichukua kwa nani? Masulun an wilayati Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo siku hii ya leo, ndugu zangu wapendwa, ni siku nzito. Maulana Jaafar bin Muhammadin As-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, Maulaya Sadiq anaulizwa, wa hal lilmuslimina idun ghaira yaumi ljumuati wal adha, hivi Waislamu wana idi nyingine isiyokuwa idi tatu? Siku ya Aljumaa na siku ya Idul Adha na siku ya Idul Fitr, ambayo jaala almuslimina ida. Inni as'aluka fi hadha alyawm alladhi ja'altahu lilmuslimina ida. Kwa hivyo yaumul jumua, yaumul fitr wa yaumul adha ni Eid. Sasa je, kwani kuna idi nyingine? Sikiliza maneno ya mwalimu wa maimamu wote, Alimamu Sadiq, qala na'am a'dhamuha hurma, qala rawi wa ayu idin huwa. Ndiyo, kuna a'dhamuha hurma, kuna idi moja hiyo ina hadhi kubwa zaidi, ina heshima kubwa zaidi, ni nzito kuliko yaumul jumua, ni nzito kuliko Idul Fitri, kuliko Idul Adha. Ni hipi? Qal al-yawma alladhi nasaba fihi Rasulullah amira almu'minina Aliyan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Idi kubwa, idi nzito, Ni ile siku ambayo Mtume alisimama akatangaza kwamba umma huu unaye mtu anaitwa Baba Albaba. Siku nzito ni ile siku ambayo Mtume alisimama akatangaza akasema, la, umma huu hauwezi kupata tabu, una kiongozi, wakipata matatizo warudi kwake. Ana almundhiru wa aliyun alhadi wa bika ya Ali yahtadi almuhtaduna min ba'di. Ndiyo idi nzito, idi ambayo Mtume alitangaza mkipata matatizo swala ifungwe wapi? Je, tufunge kwenye kifua? Tufunge chini ya kitovu? Tuachie mikono? Siku ile Mtume akatangaza, mkiwa na tatizo hilo namuweka mtu hapa. Akasema wazi wazi, man kuntu maulahu fahadha aliyun, yule ambaye mlikuwa mkichukua dini yenu kutoka kwangu baada ya mimi kuondoka duniani, huyu hapa. Ndugu zangu, siku hii ni siku nzito, muda hauturuhusu, lakini ikutoshe ya kwamba siku hii ya leo ya mwezi 28 mfungo 3 ndiyo mwezi ambao intasara fihi Musa ala sahara. Allahu akbar. Ndiyo siku ambayo Musa aliwashinda wachawi aliporusha fimbo yake, fimbo ikala fimbo zote za wachawi, ikawa vijinyoka vinyoka vyote vya wachawi, akabakia nyoka anasubiri amri ya Musa alayhi salam au ameze Firauna na jamaa zake. Ilikuwa ni siku hii ya leo. Siku hii ya leo ndugu zangu, siku ya wilaya, siku ya Ghadir Khum, ndiyo siku ambayo moto wa uliowashwa ni Namrud kwa ajili ya kuchomwa moto Nabii Ibrahim, na Mungu akauambia moto kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ilikuwa ni siku hii ya leo. Lakini si hivyo, Yusha ibn Nun, Yusha huyu aliteuliwa rasmi na akasimikwa kama wasii wa Musa siku hii ya leo. Shamuunu Safa alitawalishwa kama wasii wa mtume aliyekuwa kabla yake Sulaiman siku hii ya leo. Asif ibn Barkhiya naye vile vile alitangazwa na Sulaiman kama kiongozi wa umma siku hii ya leo. Lakini mwisho siku hii ya leo ni yaumul muakhat, ni siku ya undugu. Siku hii ya leo Mtume sallallahu alayhi wa ale alitengeneza undugu kati ya masahaba wote wa Mtume. Akamchukua fulani akamfanya ndugu yake ni fulani, akamchukua Abu Bakar khalifa wa kwanza, akamchagua na Umar ni ndugu moja, wakawa ni ndugu Abu Bakar wa Umar. Akamchagua Uthman bin Affan na Abdurrahman bin Auf ni ndugu. Akamchagua Zubair ibn al-Awwam na Talha bin Ubaidillah ni ndugu. Akamwacha Sayyidi wa Maulai Amiri al-Mu'minin Ali hana ndugu, yuko peke yake. Anamwambia Mtume, ya Rasulullah, akhaita baina ashabik, umetengeneza undugu kati ya maswahaba wako, umeniacha peke yangu, sina ndugu, sina mwenzangu. Angalia maneno ya Mtume Muhammad, anamwambia Ali, anta akhi fi dunya wal akhirah. Kwa hiyo siku ya wilaya ni siku ya ukhuwa, ni siku ya undugu. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini wetu ni ndugu. Siku ya wilaya ni siku ya wahda baina almuslimin, ni siku ya kueneza umoja na kutangaza maelewano mazuri kati ya Waislamu wote. Siku ya wilaya Ni siku ya kutangaza umoja fil baiti shii, ndani ya mashia kuwa kitu kimoja, na hususan kwenye kipindi hichi ambacho mashia wa Tanzania wamepata bahati kubwa ya kuwa na jumuiya yao iliyosajiliwa serikalini, inayotambulika, inayoheshimika. Ni kipindi cha mashia wao kuwa kitu kimoja chini ya jumuiya yao na chini ya taasisi yao. Lakini vile vile siku hii ya leo ni siku ya umoja na kulingania mafuhumu na mafunzo ya Ali ibn Abi Talib anayofunza amani, upendo, mshikamano. Na ukijaribu kuyafuatilia maneno ya waliyu amri almuslimin al-Imam al-Khamenei hafidhahullah, anarakizi siku hizi za Ghadiri ziwe ni siku za kuwafanya Waislamu wote wawe kitu kimoja. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii ya leo na kwa baraka ya siku hii nzito iwe ni sababu ya umoja wetu ndani ya nyumba ya Mashia. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii ya wilaya iwe ni sababu ya umoja na maelewano mazuri kati ya Waislamu wote walioko hapa Tanzania na duniani. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni sababu siku ya Ghadir iwe ni sababu ya sisi wafuasi wa Ahlul Bait na Mashia kufunza umoja, amani, utulivu, mshikamano katika ardhi ya Tanzania. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.